Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Baada ya Diamond kuhudhuria katika harusi ya Aristote, lakini pia tunaona kuna shughuli mbalimbali za watu wake wa karibu, wengine wanaoitaga machawa, mfano Aristote, harusi ya juzi ambapo tunaona harusi ilifana sana, ambapo Diamond aliweza kutokea kule SA South Africa na kuweza kukua pipa ili kwenda kuhudhuria sherehe au harusi ya Aristote, alikuwa anafunga ndoa. Sasa kumekucha huko Instagram ambapo mashabiki wa timu Zari wameweza kumzawadia matusi ya kutosha Diamond Platnumz baada ya kuonyesha kwamba hajali watoto, yani hajali watoto wake waliokuwa kule South Africa. Kwa mfano Tiffah kwenye birthday yake hakuhudhuria, lakini pia tunaona birthday ya Nillan hakuhudhuria. Kwa hiyo kuna watu fulani walikuwa wanabishana, akaandika mshamba mmoja anahudhuria harusi ya machawa but he can't even attend his children birthday, kwamba mshamba mmoja ambaye mshamba ni Diamond anahudhuria tu harusi ya machawa but hawezi kuhudhuria birthday za watoto wake. Mwingine anasema kwamba attention seeker anataka always watu wasahau purpose ya function, ndio yeye awe spotlight too much, ushamba, au sio? Kwamba watu wasahau shughuli nzima lakini wamwangalie yeye tu, ni too much ushamba. Mwingine sema getting in someone's wedding like it's a club, ushamba gani huu? Kwamba unaingia katika harusi ya mwenzako kama unaingia klabu, ni ushamba gani huu tena? Kwa hiyo tunaona timu Zari wameweza kuwaka, akasema kwamba hapana, Diamond anazingua. Kwa nini aingie kwenye harusi ya Aristote kama club, lakini pia anashindwa kabisa kuhudhuria kwenye birthday za watoto wake. Sasa wamesema kumekucha. Mmoja akasema kwamba where is the problem? Mondi kumpa zawadi fani wake. And about Tiffah's birthday, we don't know why he didn't attend, but he talked to Zari herself. We are the fan Zari na Mondi. Wanaongea mengi, but we don't need to continue repeating Mondi didn't go to her princess birthday. Kwamba hakuna tatizo lolote kutoa zawadi kwa shabiki yake, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kuhusiana na birthday ya Tiffah hatujui kitu gani ambacho kilimfanya mpaka akashindwa kuhudhuria katika birthday hiyo, au sio? Na anasema kwamba sisi ni mashabiki wa Zari pamoja na Diamond, wanaongea mengi, lakini sisi hatuhitaji kurudia kwa nini Diamond hakwenda kwenye birthday ya Tiffah. Haya, mwingine anasema kwamba Wade said thanks sweetheart, wanachosha ile mbaya. Mwingine anasema thank you, I think he wanted Zari to bring the kids to Tanzania for the party and Zari also wanted Diamond and his family to go to USA. Kwa hiyo manake inawezekana Diamond inaonekana kabisa kwamba alishindwa kuelekea kule South Africa, na inaonekana kabisa Zari alikuwa anataka Diamond aelekee South Africa, lakini Diamond alikuwa anataka Zari aje Tanzania. Mwingine sema haters are hurting. Haters are hurting. Wanaumiza, yani haters wanaumiza kwelikweli, kwa sababu kwa kusema kwamba kwa nini Diamond anaenda kwenye harusi ya Aristote, kwa nini ahudhurii kwenye birthday ya Tiffah? Kusema it's not about being haters, it's about class. Who storms in a wedding like that? Au sio? Who storms in a wedding like that? Kwamba hiyo sio chuki, bali ni class, ni level. Kwamba ni nani ambaye alipiga radi zaidi ya wenzake, ni nani ambaye alipamba kuliko wenzake. Anasema we are not haters, for TZ we know talk the fact darling. Mwingine akasema how did you want his interest? Enlight please, in slow motion or matching. Haya, mwingine anasema kwamba if you don't know how to respectful and polite enter a wedding venue, then I don't want to say to you. Mwingine anasema kwamba I don't blame him, I blame the bridge and groom. He was the special guest star and they allowed that to happen. Kwamba siwezi kumlaumu Diamond na mlaumu bwana harusi kwa sababu yeye alikuwa ni mgeni maalum.
Kwa hiyo ndio yale yaruhusu hayo yote yaweze kutokea. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Mwingine anasema halafu millions za Tanzania ni pesa sasa. Mtu babake kumlea anamkana live. Ana support kimtu kimekuja tu juzi. Hata sijui Zari anatajaga happiness gani. Huyu jamaa anaendaga kupiga kwake juu huko kuna pesa. Hata utapata hakuna kitu anasupport watoto nayo. Ni kujigamba tu, ana hela na Zari kumficha asionekane mbaya na watoto wake. Yani mothers will go to heaven. Kwa Davido hakutoa, halafu rich people don't give presents to their friends na wanaingia IG live kutangaza. Ati mara mjengo ya mama yake IG wanaposti. Ushamba ni kitu kibaya sana. Kwa nini? Yani hapa amezungumzia kwamba pesa ya Tanzania sio pesa. Ameshindwa kumlea baba yake. Lakini kingine ni kwamba jamaa anajua kupiga tu pesa tu, lakini kiukweli hawezi kusapoti. Unaona? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Mwingine anasema kwamba they are right. Imagine anasema ameomba permission kwa management eti aje au why he can't do the same to his kid on their birthdays. Au sio? Kwa nini asiende kwa watoto wake kwa ajili ya kuhudhuria katika birthday za watoto wake? Kwa hiyo ni kama ana upendeleo fulani kwa machawa. Haya, kuna ukurasa hapa wa kusoma. Mmoja akasema watu mmezidi. First of all, jueni huyu ni msanii mkubwa. Kila atakapoingia lazima attention iwepo. Hapo hata angeingia Zari tu attention ingekuwepo. Huwa hamuoni hata Zari akienda sehemu attention ina change. Kuhusu mabodyguard, mtu ana maadui kila sehemu na hawajifichi. Kina Mwijaku hao hapo. You never know. Mtu anajifanya kukuhug kumbe ametumwa. One day kuna mtu aliwahoji P-Square enzi zile wako hot kuwa kwa nini hawaendi kanisani wakati mama yao alikuwa mchungaji? Wamelelewa kanisani, wakasema ni sababu ya attention wanayopewa wakiingia kanisani. Watu wanawaangalia wanataka kupiga nao picha, ibada yote inabadilika. When you are a star you can't avoid it. Amesema katoa zawadi kuwafunga midomo walioanza kusema hajali watu wake. Wa Tanzania hamueleweki. Akikaa kimya kaishiwa, akiongea akasema akija kwenye shughuli kimya kimya kaishiwa, asipokuja analinga. You are too much. I wish tu arudishe tambo zake za skendo zake. Amekaa kimya, watu wanaanza kumpanda kichwani. And usiingilie sana uhusiano wake na wanaye na Zari. If Zari understands him na wanakaa wanaongea, wewe unajua why hakwenda kwenye birthday. Kazaliwa Uswahilini huyo, birthday kazijua ukubwani. Msimfananishe na Davido, kakulia Marekani, anajua birthday na umuhimu wake. Leave him alone, mmezidi. Kwa hiyo wale wanaomponda Diamond ni kwamba waache mara moja, au sio? Pengine kutohudhuria birthday ya Tiffah au Nillan ni kitu cha kawaida na isiwape shida sana, kwa sababu wanazungumza na Zari. So drop comment kwa kipindi usisahau kusubscribe.